Hayawi hayawi huwa sasa. Geoffrey Mong'are, ndugu ya Fred Mokaya, ladies and gentlemen, amemanage kuraise pesa za kutoa mwili wa ndugu yake kwa hospitali, na sasa hivi guys anazika kesho ama anazika tarehe 8. Huyu jamaa, wacha nikuambie, tangu ndugu yake akufe mwezi wa 9 tarehe 8, sasa hivi anazikwa mwezi wa 10 tarehe 8. So amekaa siku ngapi? Amekaa mwezi mzima tangu achomeke. Unaona, kwa sababu wakati Esther Ghati bibi yake guys aliweza kuchomeka na kukufa, yeye alizikwa within one week, lakini huyu Geoffrey Mokaya, ladies and gentlemen, amekaa kwa mochari only one month. So sasa hivi guys, tumeweza kuambiwa ya kwamba sasa hivi show yake inaendelea kwa nini, kwa Minto FM. Sasa hivi huko ndio mahali ambapo huyo ndugu yake Geoffrey Mong'are atakuwa anapeana updates za ndugu yake jinsi ambavyo ataweza kuzikwa. Unaona, kwa sababu guys, sasa hivi guys inasemekana ya kwamba hii mwili ni kama hata haitaombolezwa vile inafaa. Unaona, hii ni mwili inatolewa tu kwa mochari na inaenda inafanya nini? Inaenda inaweka kwa shimo, kwa sababu guys, hii familia haina pesa. Na huyu jamaa for the last one month amekuwa tu akibeg watu kwa mtandao, "Munisaidie kuzika ndugu yangu, munisaidie kuzika ndugu yangu, niko tu na 100,000." Hakuna mtu anashughulika. Kwa sababu ya nini? Hata wale business community wa huko Daraja Mbili guys hawatakangi story na hiyo familia, kwa sababu kumbuka Esther Ghati alikuwa anawasaidianga sana, na wakati Esther Ghati amekufa, kuna watu hata walikuwa wanapewa mzigo, wanaenda wanauza, alafu wakishamaliza kuuza wanaenda wanapelekea nini? Wanaenda wanampelekea pesa, kwa sababu Esther Ghati alikuwa na maduka na pia vile vile alikuwa pia anapeananga mzigo na wholesale. So wakati huyu bwana aliua huyo mwanamke kwa sababu ati amepata mwanamke mwingine na akampatia mimba, na alipokuja kuambia bibi yake ya kwamba wako wawili, bibi akakasirika na akamwambia yeye hawezi kaa na mwanaume mwenye hana kazi na ako na mabibi wawili. Siwezi kukubali mimi uende kuingiza hiyo kitu yako kwa mwanamke mwingine na ukuja uniingize. So akaambiwa yeye achoose huyo achukue watoto wake aende nao alelewe na huyo mwanamke mwingine. Naye huyo mwanamke mwingine alikuwanga hana nini? Hana kazi. So huyu mwanaume alikuwa nadhani atakuwa anatoa pesa kwa hizi maduka za Esther Ghati akipeleka kwa kulisha nazo huyo mwanamke mwingine, jambo ambalo bibi yake alidecline. So kwa sababu ya hivyo huyu Fred aliamua kuua bibi yake. So inasemekana huyu bibi yake kabla hata akufe, inasemekana alikuwa na plan kutoka kwa hiyo plot aache huyo mwanaume. Alikuwa anafaa kuhama aende aanze maisha yake sasa akiwa peke yake. Hiyo wiki yenye aliweza kuchomewa kwa nyumba na petroli na gas. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Hiyo wiki huyo bibi alikuwa ameongelesha marafiki zake, na ndio maana unaona hata familia ya kina Esther Ghati haikutaka kujihusisha na hiyo familia ya kina Fred Mokaya. Kwa sababu ya nini? Fred Mokaya ameishi na mtoto wao miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20, lakini hajawahi peleka hata kifaranga, hajawahi peleka hata ndururu kwa kina bibi. Unaona, hajawahi peleka hata ndururu, alafu tena anakuja anamuua. Hata kama ni wewe my friend, unaweza karibisha familia ya mtu kama huyo kwa boma? That's why unaona hata hawakualika familia ya kina bwana, unaona hawakualika kabisa. Hata watoto wenye wamelelewa na huyo Esther Ghati, au wasichana wawili wa Fred Mokaya, pia wao pia hawakuattend pia mazishi ya huyo mama wao mwenye alikuwa anawalea. Juu huyo ndio mama mwenye amewalea kutoka wakiwa wadogo. Kumbuka huyu bwana alikuwa na bibi wa kwanza, akamzalishanga watoto wawili na akatorokanga, akamwachanga watoto, akateseka, na Esther Ghati akakuja akamchukua akamweka, amemlelea watoto my friend kutoka wakiwa wadogo mpaka watoto wamefika high school, na alikuwa amewaweka kwa mashule nzuri nzuri. So hawa ni watoto walikuwa wanafaa kumaliza shule pia waingie university. So ukiangalia future ya hawa watoto my friend, iliweza kukatiziwa na baba yao kwa sababu tu ya tamaa za muda mfupi, sababu tu mwanamke mdogo ameenda amekuonjesha, Anakuja kukwambia ako na mimba na hata hujui kama hiyo mimba ni yako. Unaamua kuua the source of your income. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana hata kwa mzazi. So guys, inasemekana ya kwamba huyu Fred Mokaya atakuwa anazikwa on Wednesday tarehe 8 Oktoba huko nyumbani kwao Kanate Nyamira. Unaona? Na inasemekana ya kwamba huyu Geoffrey Mong'are ambaye ni ndugu yake anasema amemanage kuchangisha changisha pesa, amekuwa akishare hizo makaratasi kwa kila platform nini nini, ameenda mpaka kwa wale wa Kisii wako huko diaspora, kwa hizo amekuwa akitumatuma huko hivyo watu kidogo pale watu wanamchangia changia. Sasa sijui kama amelipa hiyo bili yote ama hospitali imemwambia iende izike alafu wadaiane baadaye. Hatujui kama hizo pesa zimejaa, kwa sababu hakuna hata update za kutosha venye huyu jamaa ameweza kumanage kufanya nini, ameweza kumanage kulipa hiyo bill. Kwa sababu hiyo bill guys, ukiangalia huyu jamaa inasemekana aliweza kuhifadhiwa kwa hospitali ya Medifort. Unaona, Medifort Hospital ndio iliweza kumreceive hiyo tarehe 8 after kutolewa Kisii. Sababu hiyo Kisii alipelekwa kwa hospitali za huko, lakini hazikuwa na uwezo wa kurevive huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa amechomekanga 60%. So wakamfukuzanga wakasema hapana, hii hatuwezi. Ndio ambulance sasa ikaweza kuchukua hiyo mwili ikapeleka hadi Nairobi. Hiyo hospitali, wacha nikuambie, ukiangalia zile test zenye iliweza kurun na pia ni mingi sana. Guys, unaona paka huyo jamaa alipimwa paka ukimwi. My friend, hospitali inapima mtu ukimwi na 13,000. Hey, hey. Enyewe kweli my friend, kuna mahospitali huku nje my friend expensive. Kuna mahospitali za kibwenyenye. So sijui kwa nini walichagua hiyo hospitali. Kwa sababu my friend, within a month my friend already naona bill ilikuwa 761,000. 761,000. Na huyu jamaa anaishi Kangemi, huyu ndugu yake anaishi Kangemi na amekuwa akijaribu kuchangisha mapesa huko kwa WhatsApp, lakini alimanage kuchangisha only 100,000. So from 761,000 ladies and gentlemen, na uko na 100,000. 100,000 ni nini itafanya? Huyu jamaa hata ajui hata watoto wa ndugu yake atapeleka wapi after kuzika hata huyo ndugu yake. So huyu jamaa ako tu na stress, amekonda na anasema Wakenya walimuasi ndugu yao. Lakini Wakenya waliasi ndugu yao kwa sababu ya zile maneno waliongea kwa mtandao. Kwa sababu kila mtu anajua kabisa kabisa Fred Mokaya alikujanga kwa nyumba na petroli akidanganyanga ati ni dawa ya kuua kunguni. Akachoma bibi yake, kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya akachomekea hapo. But hakuwa na nia ya kujichomea hapo, ni kimungu mungu tu, jamaa pia akashikwa na hiyo moto. Unaona? So raia inasema, mfanyakazi ambaye ni maid anasema. Sasa wewe unapokuja kusema ya kwamba ati brother yako ako na mali na familia ya kina bibi wamekatalia hizo mali, hata account ya ndugu yako huwezi ifikia, hiyo ni uongo. Guys, hiyo ni uongo. There is no way wewe ndio mwenye mali alafu kwa kina bibi wametoka Tanzania wanakuja ati wana aje aje, ijawahi sikika hivyo. Hata Kenya guys, tunajuanga wakati bwana anakufa, familia za kina bwana ndio wanga zinakuja zinawafurusha. Haijawahi kuwa the other way round, haijawahi. So wana Kisii wote wanajua kabisa kabisa mwenye biashara alikuanga Esther Ghati, wala sio huyo Fred. Fred Mokaya alikuwa tu amewekwa, yeye tu kazi yake ilikuwa tu ni kutumbuiza huyo mwanamke. Alikuwa tu anamtumbuizanga tu, anamtumbuizanga tu, alikuwa anamtumbuizanga tu. Alafu unaona kwanza huyo mwanaume alichoma bibi yake akiwa na mimba. Alimchoma akiwa na mimba, mimba ambayo walikuwa wanafuata kuitoa, lakini the way alichomeka guys, haungetoa hata huyo mtoto. Hawakutaka hata isemekane hata walimuzika tu akiwa na huyo mtoto kwa tumbo. Hawakutaka hata kumtoa ati wawazike wakiwa wawili, kwa sababu hata ni aibu. Ni aibu, hata hawakutaka hata hiyo story. That's why hiyo story hata baada ya ndugu yake kuweza kuzika sister yake, hata hajawahi ongea, hajawahi kuja hata kwa mtandao kusema hata kama mazishi ilikuwa poa nini nini. My friend, huyo jamaa Sharo the Millionaire alidisappear na anaendelea na maisha yake kama kawaida. Hata hiyo story hajawahi ongelelea.
Na hata hiyo kaburi, hata mahali ambapo dada yao walizikwa, walifukuza kila mtu, wakamwambia sasa tumeshukuru kwa kuweza kutuletea sisa yetu na kuwa pamoja na sisi, lakini tunapoenda kumpeleka mahali ambapo anazikwa, tunaomba nyinyi sasa murudi, muende mkakule. Sasa familia peke yake ndio wataweza kuzika. So hata hakuna mtu mwenye anajua mahali Esther Ghati alizikwa, hata kaburi yake hakuna mtu ashaiona hivi, hakuna na hakuna, na hautawahi pata. Security yenye iko pale kwa hiyo boma, wacha nikwambie, ni ya hali ya juu sana. So ladies and gentlemen, kumbuka huyu jamaa anazikwa on Wednesday tarehe 8 guys. I hope tutaweza kupata the full videos ama tutaweza kupata any update wakati anazikwa, tuone atazikwa mazishi ya aina gani, kwa sababu guys, let me tell you, hiyo familia sidhani kama iko na pesa ya kuzika huyo jamaa ama kumfanyia ceremony ya hali ya juu. So anatarajiwa kuzikwa tu kama umbwa, inasemekana atarushwa tu kwa shimo na afunikwe na hiyo story ishe. Unaona, hata sidhani kama kutakuwa na vyakula kwa hiyo boma, sidhani, kwa sababu hii familia already, mama ya huyo Mokaya already, yani huyo mama, wacha nikwambie zile stress ako nazo. Wanaume wenye ambao mnanisikiliza, wenye mnawekwa na wanawake wa mama, tafadhali mbehave. Penda bibi yako kabisa, penda bibi yako kabisa mpaka ile siku yenye utakufa bibi yako asimame na wewe. Ama bibi yako wakati atakufa, wacha raia iseme hapana, hawa watu walikuwa wanapendana. Lakini hakuna mtu yoyote mwenye hata anatetea ndugu yenyu. Hiyo ni strange guys, hiyo ni strange. So ladies and gentlemen, thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Uniambie unaonaje, unaonaje? Nipatie maoni yako hapo kwa comment section. Usisahau kulike hii video na pia vile vile kusubscribe kama hii ni mara yako ya kwanza, so that wakati tunapata updates za mazishi tutakuwa tunawaletea papa hapa katika channel yetu tuipendayo kwa jina Jackson 254 TV. Asante. So let us meet on the next video. Until next time, God bless you.